Mkenya mmoja amekimbilia Mahakama Kuu akiomba nyongeza ya bei ya mafuta isimamishwe mara moja. Mkenya huyo anadai ongezeko hilo limefanywa kinyume cha katiba bila uwazi wala ushirikishwaji wa umma. Kadhalika, wandani wa Rais William Ruto wanatetea hatua hiyo wakisema ni athari za mzozo wa Mashariki ya Kati. Susan Waweru anaeleza.
Nyongeza ya bei ya mafuta iliyotangazwa na shirika la kudhibiti nishati EPRA sasa imegeuka kuwa janga jipya kwa wananchi waliokuwa wakikabiliana tayari na gharama ya juu ya maisha. Na sasa swala hilo sasa limewasili mahakamani. Mkenya mmoja kwa jina Francis Awino akiwasilisha kesi katika kitengo cha katiba na haki za kibinadamu cha Mahakama Kuu akitaka ongezeko hilo kusitishwa mara moja. Awino ameishtaki EPRA pamoja na wizara kadhaa za serikali akidai kuwa uamuzi wa kuongeza bei ya petroli na dizeli ulifanywa bila ushirikishwaji wa wananchi, uwazi wala uwajibikaji. Katika nyaraka za mahakama, Awino anadai kuwa ongezeko hilo litachochea kupanda kwa gharama za usafiri, chakula na bidhaa muhimu na kuongeza mzigo kwa familia nyingi za Wakenya. Pia anaitaka mahakama kuiagiza serikali kueleza namna ilivyotumia takriban shilingi bilioni 5 kutoka kwa mfuko wa Petroleum Development Levy uliolenga kupunguza makali ya bei za mafuta. Upinzani pia umeingilia kati ukimtaka rais kupunguza bei ya mafuta, huku naibu kinara wa chama cha DCP Cleophas Malala akipendekeza kuondolewa kwa VAT.
Tunamshurutisha William Ruto ahakikishe bei ya mafuta imerudi chini. The first proposal tunasema ni kwamba hiyo 8% yenye ameweka ya VAT atoe irudi 0%. We must zero rate fuel petroleum products, haswa super, kerosene na diesel.
Lakini huku baadhi ya Wakenya wakilalamikia ongezeko hilo, viongozi wa Kenya Kwanza wamejitokeza kutetea serikali.
The fuel prices we are experiencing today in this country is not a problem of the Republic of Kenya. It is a global problem. You also understand. But you just want to use the opportunity to incite Kenyans.
We are just consumers. We are a trading nation. We must procure, whether we like or not, we must procure at their pleasure prices that they are setting there in the market of mafuta.
Na huku mjadala kuhusu nani wa kulaumiwa ukiendelea kati ya serikali na hali ya soko la kimataifa, macho ya Wakenya sasa yanaelekezwa mahakamani kusubiri iwapo ongezeko hilo la bei ya mafuta litasimamishwa au la. Susan Waweru, NTV.